Logo ni nzuri kiukweli. Kama jinsi kila mmoja anafahamu kwamba Ruge Mutahaba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini sana kwenye ubunifu. Na tumeona ubunifu wa logo. Kumbuka zilikuwa ni zaidi ya logo 3861 kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini ni moja tu ambayo ilikuwa inahitajika, na aliyedesign hii logo ni kijana ambaye anatoka Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Anaitwa Emmanuel Ihangi. Karibu. Mambo vipi?
Safi mister.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Taarifa ulizipata wapi na hili wazo na hii logo inatuambia nini?
Taarifa nilizipata kupitia vyombo vya habari haswa redio. Huwa napenda ninapokuwa nafanya shughuli zangu niwe nasikiza muziki au kitu fulani kiwe pembeni. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza redio, nikasikia mara ya kwanza, nikasikiza kwa mara ya pili, nikasema nitafanya. Nikasikia tena kwa mara ya tatu, nikasema hichi kitu kipo kwa ajili yangu. Kwa hiyo nikaamua sasa kuanza kuchora idea mbalimbali kwenye daftari, nachora hii hii. Mwisho wa siku nikaja nikazicombine, nikatafuta iliyo simple, nikatuma na maelezo pale.
Aha, hongera sana. So leo logo inatuambia nini? Tunaona mkono, alafu hiyo ni herufi R hapo.
Yeah, herufi R inawakilisha jina la Ruge. Kwa hiyo initial imesimama kama kuwakilisha jina. Alafu upo huo mkono ambao unaashiria vitu vingi sana kwa jinsi yeye ambavyo aliinua wengi, alisaidia watu wengi, na nilikuwa nikisikia mchango wake japokuwa mimi sijawahi kumuona. Niliamua kuchora ule mkono kuonyesha hayo yote aliyokuwa ameyafanya na kuyaenzi. Na vile vile huo mkono unaonyesha pia kuyaenzi yale aliyoyafanya, kwa kwamba umeinua na unaonyesha kwamba foundation yetu inafanya masuala ya ambayo alikuwa akiyafanya, kuyaenzi yale aliyokuwa akiyafanya. Ndio maana hiyo halisi. Siwezi, ina maana naweza nikaelezea sana, lakini kwa ufupi ni hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Na walikupa zawadi yako, maana kulikuwa kuna zawadi ukishinda, si ndio?
Ndio nilipewa.
Hongera sana. Kwa hiyo logo yenyewe unaniambia ulianza kuichora kwa mkono.
Ndio huwa naanza kuchora kwa mkono.
Na hizi ni idea zako ambazo zipo siku zote, yani huwa unafanya graphic design?
Nafanya graphics designing na pia nafanya masuala ya kuchora. Napenda sana kutoka ndani.
Basi nikuuze, social media unatumia nani?
Natumia Emahi Insta. Emmanuel Hingi, unafanya Ima, Ema, alafu HI. Emahi, alafu Insta, Emahi_Insta.
Asante sana Emma, na tunakutakia kila la heri pia.
Asante sana na nashukuru kwa nafasi hii.
Tumpigie makofi tafadhali. Emmanuel amefanya kazi nzuri sana. Natumai logo wote tumeipenda na tutaendelea kuiona kupitia social media pamoja na vyombo vingine vya habari.